Kwa majina anaitwa Elia Michael maarufu Pancho Latino, ni kocha mkuu wa Nanguku FC. Mchezo wa leo tulikuwa tunashukuru tumemaliza salama mchezo wa leo, ila kikubwa kwa leo tumejipanga sivyo kidogo, maana tulikuwa na shida moja, golikipa. Golikipa ndo ametutatisha kidogo, amepata huzuru, kwa hiyo tukakosa huduma yake. Kipa tu kikosi na imani wewe mwenyewe umekiona.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao walikuja kuwashabikia pia na wale watu ambao wamewazunguka, unawaambiaje kwenye ligi hii mmetolewa? Je, mmejipanga kwenye ligi zingine ambazo zinaendelea?
Kifupi tunashiriki ligi hizi mbili. Tumeshiriki hii ligi mama, bado ligi nyingine ambayo ipo mtaani. Sema hii ligi ndo tulitolea sana macho. Sema leo ndo yani kipa tu.
Na ilikuwaje, mmefeli wapi? Kwa sababu mlipata muda mrefu wa kujiandaa kuelekea kwenye hii mechi, labda mlifeli wapi mpaka kipa wenu baada ya kuumwa mkutafuta mbadala mwingine?
Yaani amepata udhuru saa 7, imefika saa 7 leo mchana, twenzetu kambini, yeye amepata udhuru. Tunafanyaje? Hatuna kipa mwingine. Ametoka mchezaji ndani amekuja kusave hilo swala.
Lakini tumeona mechi yenu kipindi cha kwanza na katikati ya mchezo, kipindi cha pili mlikuwa kama mmepoteana hivi, lakini mwishoni mwa mchezo tuliona timu yenu imeamka. Sasa uliongea nao nini kama kocha wachezaji wako kuelekea mwishoni mwa mchezo huu?
Kwa kifupi niliona wakati pamevuja, nikafanya substitution ambazo ndio zimeenda kukomboa. Tumekomboa magoli mawili, tumefungwa 4-2. Kwa hiyo tumekosa penati. Unaona sasa kifupi basi tu ndo game.
Au unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanawashabikia timu yenu?
Mashabiki wasikate tamaa, twende tukawe kitu kimoja, tuendelee kuchukua ubingwa kwenye maligi mengine.
Asante, tunashukuru.
Haya, asante.